Usisahau kusubscribe, like na comment.
E bwana, mambo ni vipi? Najua uko freshi na uko poa kama kawaida. Bwana, kuna swala ambayo nimekuwa nikikutana nalo mara nyingi. Wananiuliza wadau kwamba je, wanawake wanapenda wanaume wenye nini? Kwa sababu kuna wengine ambao wamehangaika, wanaambiwa mwanamke anapenda mwanaume mwenye dude kubwa, lakini wana madude hayo na wanawake bado wanawakimbia. Kuna wengine wanasema ni pesa, lakini cha kushangaza kuna watu wenye pesa na magari, lakini nao wanalia mapenzi. Lakini kuna wengine wanafikiria labda ni uzuri, wanasema labda awe handsome, ajenge mwili, ajenge six packs zile na nini, lakini wapo kama hao wengi wazuri, vijana wazuri kabisa, lakini bado wanaachwa na wanawake na wanatongoza wanawake na wanawake hawataki. Sasa swali linakuja, je, wanawake wanapenda mwanaume wa aina gani? Mimi nitazungumza aina tatu za wanaume ambao kimsingi wanapendwa zaidi na wanawake. Yaani wanaume ambao ukiwa katika kundi mojawapo kati ya makundi hayo matatu, uko likely kupendwa zaidi na wanawake. Unafanana na mtu ambaye ni rahisi kukubaliwa na wanawake walio wengi. Yaani ukitongoza wanawake 50, kiukweli unaweza kupata mpaka 40 kati yao. Lakini usipokuwa na sifa hizo tatu, kati ya hizo tatu, maana yake ni kwamba wewe ukitongoza kati ya wanawake 100 unaweza ukaambulia kupata wawili, tena zaidi ni mauskeli utaambulia. Lakini vinginevyo labda huwa una bahati yako tu, kwa sababu huwa hata Profesa Jay aliimba zali la mentali. Kwa hiyo kuna watu wenye mazali ya mentali. Sasa nisiongee sana nikakuchosha mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa chaneli yetu ya Tamtam. Kitu cha kwanza ambacho wadada wanakiangalia, ambacho wamama na wanawake kwa ujumla wanakiangalia ni utajiri, ni mali. Mwanaume mwenye mali, inategemea jamii na inachukuliaje mali, kwa sababu utajiri sio kuwa na pesa, utajiri sio kuwa na magari. Inategemea tu jamii yako kama imeamua hivyo vitu viwe ndio utajiri. Kama watu wanachukulia hivyo basi sawa, lakini kama jamii unayoishi inaamini kuwa na ng'ombe wengi ndio utajiri, basi mwanaume mwenye ng'ombe wengi atatakwa na wanawake wengi. Akiwataka wanawake ni nadra sana kuwakataa. Basi jamii ambayo inaamini labda kuwa na mashamba mengi na kulima mahindi mengi ndio utajiri, basi ukiwa katika jamii hiyo na ukawa na hivyo vitu, ukawa na mashamba na unalima sana, basi jamii kwa ujumla itakuwa inakutaka sana. Lakini kama jamii inaamini ni kuwa na magari na majumba ya kifahari, hivyo hivyo. Kwa hiyo kulingana na mtazamo wa jamii, mali ni kigezo cha kwanza kabisa kinachovuta wanawake. Sio kwa sababu mwanamke anapenda zile pesa tu akazitumie kwa kunywa soda na bia. Hapana, ni kwa sababu kimsingi mtu huyo ana heshima katika jamii. Anatamani kwenda sehemu ambayo watu wanawake wenzake watajiuliza, huyu mtu ameingia ingiaje hapa, huyu mtu amepataje hii fursa. Lakini pia anataka kwenda sehemu yenye uhakika kwamba anajua nikiumwa napata matibabu, pakulala patakuwa afadhali, heshima nitakuwa nayo na nitaishi maisha angalau yenye uhakika kuliko ambavyo ningekuwa kwa mtu ambaye kimsingi hasomeki. Hicho ni kigezo cha kwanza. Kwa hiyo ndugu, marafiki, jamaa, washikaji, msihangaike na vitu vya ovyo ovyo kama kupiga chuma useme ndio utamvuta mwanamke, kutengeneza six packs. Hivyo ni vitu vidogo sana. Wanawake hawaangalii hivyo, wanaangalia una mali. Kama uko jijini Dar es Salaam kwa mfano, kule wao huwa wanaamini majumba haya na mapesa na kuwa na katika ofisi kubwa, basi ndo mtu mwenye pesa. Lakini ukiwa Usukumani au ukienda kwa Wamasai uko vijijini, maana yake ni kwamba wewe utaheshimika zaidi ukiwa unafanya ufugaji mkubwa. Sio, mnanielewa eh? Kwa hiyo mali ni kitu cha kwanza kabisa ambacho ni password kwa mwanamke. Yaani mwanamke akiziona mali anatamani kuwa na wewe kwa sababu nilizokueleza mbili, kwamba anataka uhakika wa maisha, lakini cha pili anahitaji heshima kwamba amewezaje kuolewa na mtu mwenye hadhi kubwa namna hiyo katika jamii. Nisikuchoshe. Kigezo namba 2 ambacho wanakiangalia ni kitu wazungu wanaita authority, ambao authority ni mamlaka kwa Kiswahili fasaha, ni mamlaka. Mwanaume ana mamlaka.
Kwa kiasi gani. Kwa hiyo kama wewe mwanaume una mamlaka popote, uko likely kupendwa zaidi na wanawake. Kwa mfano, kama mamlaka ya kiserikali, ukiwa labda ni mbunge, ukiwa labda ni waziri, ukiwa labda ni kiongozi yoyote wa kiserikali, ukiwa ni mkurugenzi katika taasisi fulani, ukiwa wewe ni mwalimu mkuu, ukiwa wewe ni kiranja mkuu, ukiwa wewe ni mwenyekiti wa kijiji, ukiwa wewe ni mchungaji, ikiwa wewe ni shehe, ikiwa wewe ni kiongozi popote, uko likely kukubalika au kupendwa na wanawake wengi zaidi. Wanawake wengi wanapenda mwanaume mwenye kiongozi, ambaye ni kiongozi, mwenye authority, mwenye power, ambaye yuko juu, kwa sababu kuna vitu vyake anavihitaji kutoka kwa mwanaume huyo. Kwa mfano, atahitaji kupatiwa kazi. Kama we labda ni afisa fulani wanahusika na mambo ya kuajiri watu. Lakini pia anahitaji kupata sifa na kufahamika kwamba ni mke wa mtu fulani, mke wa kiongozi, mke wa mtu fulani au demu wa mtu fulani. Kwa hiyo maana yake ukiwa na power, ukawa kiongozi mahali, uko likely kupendwa zaidi. Lakini sasa kikubwa zaidi ni uwe na viwili vyote nilichokitaja mwanzo na hiki, kwamba wewe uwe ni kiongozi mahali, lakini pia uwe una mali. Ni hatari hapo, utapendwa mpaka utakimbia wanawake wewe mwenyewe. Lakini kitu kingine cha tatu ambacho ni cha kuangalia ni swala zima la umashuhuri. Wanawake pia wana tatizo la kisaikolojia la kupenda watu mashuhuri. Yaani mtu akishafahamika na watu wengi, kila unapopita unasalimiwa. Wewe labda ni kiongozi mahali, kwa hiyo unafahamika. Labda wewe ni msanii, labda wewe ni mwigizaji, labda una mashuhuri wowote unafahamika, unaitwa kwenye vyombo vya habari, unaonekana, uko kwenye movie, uko kwenye michezo, uko kwenye nini. Kwa hiyo ni mashuhuri kiufupi. Uko likely pia kukubalika nao zaidi, kwa sababu wana tatizo moja la kupenda kuonekana, kwa sababu na wao utamuuza. Kwa kuwa karibu na waridi utanukia, utanukia japo kidogo. Ukiwa karibu na bakery, kiwanda cha kutengeneza mikate, utakula mkate wa moto. Kwa hiyo wanawake mara nyingi huwa wanapenda mwanaume mashuhuri ili na yeye apate mashuhuri, lakini pia apate sifa na watu kushangaa, da, huyu mtu imekuwaje akampata mtu huyu. Sasa kama kawaida, umashuhuri kama nilivyokueleza, unaweza ukawa ni mwanamichezo, unaweza ukawa ni msanii wa filamu, unaweza ukawa ni msanii wa nyimbo, unaweza ukawa ni mtunzi wa vitu vyovyote, unaweza ukawa ni mpiga vyombo vya muziki, unaweza ukawa ni kiongozi, unaweza ukawa ni mashuhuri kwa sababu una pesa kama Mzee Mengi au Bakhresa na watu wengine. Kwa hiyo hivyo vitu, hicho kitu kitakufanya wewe ukitupa mawe tu mwanangu, ukikataliwa, umtafute mchawi ni nani anayekuloga na kukuchafulia nyota yako. Kwa hiyo sasa ukiwa na vyote vitatu kwa wakati mmoja, yani wewe uwe una pesa, uwe ni kiongozi, lakini cha tatu uwe una umashuhuri, unaweza ukafa kwa ukimwi, kwa sababu huyo mwanamke atakayekukataa ni zaidi ya jasiri. Sijui unanielewa? Yaani ana ujasiri kuliko simba ambaye ana uwezo wa kukuambia kaka, sikutaki, sitaki mapenzi na wewe. Huyo sikuficha, ana ujasiri sana. Lakini sisemi hakuna vigezo vingine, lakini hivyo ni vigezo vitatu vya msingi kwa wale watu ambao wanapambana kutafuta kupendwa na wanawake wengi. Hivi vigezo vitatu vizingatie. Tafuta mbinu zozote upate hivi vitu vitatu, upate power, upate wealth, tajiri, na pia upate kitu ambacho kinaitwa fame, umashuhuri. Lakini sio mashuhuri wa kipumbavu pia, sio mashuhuri wa ujinga, ni umashuhuri wa kitu kizuri. Kwa mfano uwe mashuhuri kama kiongozi na nini, lakini sio mashuhuri kama ombaomba au mashuhuri kama mwizi, hutatakwa. I say kuna video nyingi sana zinakuja hapa, zipo nyingi sana zinazungumzia mahusiano, ndoa, jinsi ya kumpata mwanamke, jinsi ya kufanya nini, yani chochote ambacho nakihitaji. Kimsingi ninakusihi tu kwamba usisahau kusubscribe katika chaneli yetu, jiunge na chaneli yetu kwa sababu kuna mambo mazuri sana yanakuja. Sitaki ya kupitwa na hata jambo moja, kwa sababu ni hasara kwako, na kuomba tafadhali unielewe juu ya hilo. Lakini pia hii posti ichukue, ishare Facebook, ishare Twitter, ishare na kwenye makundi ya WhatsApp. Sasa haina noma.
Usisahau kusubscribe, like na comment.